Ibada la leo twaliweka mikononi mwako Baba unibariki. Ibada la leo twaliweka mikononi mwako Baba unibariki. Ibada la leo twaliweka mikononi mwako Baba unibariki. Ibada la leo twaliweka Mengi nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu ni kama maji mengi, nimo ndani ya Yesu na burudika shangwe.
Shangwe moyoni mwangu
Wewe ni Mungu mkuu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu mkuu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Wewe ni Mungu.
Wewe ni Mungu wa uweza yote, hakuna aliye kama wewe.
Yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana palipo Roho.
Palipo Roho, yote yanawezekana. Palipo Roho, yanawezekana.
Yote yanawezekana palipo Roho, yanawezekana palipo Roho.
Palipo Roho,
Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako mkubwa, asante kwa kunifanya mimi kuwa hai asubuhi ya leo, ambao nilikuwa nimelala kama
Chini chini. Ombe atupenda ombe atushayobe.
nilikuwa sina matumaini wala mategemeo kuweza kuona
Tumakoche abulilile abecha tushintu byose.
kuweza kuona mwanga asubuhi ya leo, yaliyopita ambao ni katika
Le atolanye ube bakobachelela mose akibwa. Le atolanye ube abecha wetu. Lupakala ubi wachelela mangu mose akibwa. Bikana bikakecha byo etutule. Bikana bikakecha byo mugombolo tole abecha bilimanga. Bitushina bashi balilila. Byo to uta ube mutukwatelecha. Letuilala letuyopa ube mutukwatelecha. Le atokoche ube la bulelele Yesu Kristo lubakalwa ubi mwami wa bami. Bakalwa ubu etabutete lubakalwa bechu abecha. Le atokanye ube abecha. Yo tosenya tumakokanya ube siku chose chabo tobolamu. Uenda kali tukabile ipikelo imangu kanyekanya ube. Lubakalo lusuku lusuku bikana bikakeche byo etotule. Bile manga bitushina bashi balilila. Yo la atokanya ube abecha. La atokoche ube nose. Le atokoche ube mwami wa bachute ube. Kochi la bulilila nose abecha bakalo atu uta. Kole manga abecha bakalo. Le atukwatelecha. Omotolo mbola. Temanga be mutulina bile bile manga. Okole abecha bakobele ombe. Ya chela ni mako ebo kwa watu yo usiku na siku.
Hakika wewe ni mwema katika jina la Yesu Kristo.
Twakanya nikocha bakaba. Ubi mwami wetu. Ubi watu uta nobyo motolo mbola. Trombole abecha. Watu wabile tu makokanya ube siku chose kwa mulamu. Natulawika ube abecha bakala hunu mucha uliwangana. Uno mucha utule mohema. Tatumule pela falanga. Obi wachira makikochi abecha. Ele neema ya polo tata yetu atule. Tumango kocha kocha ube. Obilo utu lwa muchuke netu. Mula Yesu mwana hivyo. Amen.
Kama ni mara yako ya kwanza, karibu, tunakusihi simama na kusanyiko tukupokee. Wageni, kama kuna mwingine. Okay, twende 1, 2, 3. 1, 2, 3. Tutasikiza tu jina na mahali unatoka.
Jambo kanisa la Bwana. Kwa majina naitwa Riziki Mnyololo, naishi hapa hapa Houston, hapa barabara ya Fondland.
Okay, karibu.
Hii ni mara yangu ya kwanza kuingia katika kanisa hii. Nashukuru na mimi nafurahi sana.
Asante. Okay. Bwana atubariki sisi zote.
Amina.
Bwana ni faraja ya roho, kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, uwapi msingi wa kutegemea? Kwa Yesu, kwa Bwana Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, ninashangilia kwa roho na moyo, uweli wa uko
Ajabu, nilikuwa mjamzito, nimejifungua mtoto wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Yeah. Mtoto wa kike anaitwa jina yake Sofia Emmanuel. Nitamshukuru Mungu kwa wimbo fupi, sitakuwa mrefu sana. Tusaidiane wamama. Bwana Yesu asifiwe. Mwana Yesu sela we na oka. Mwana Yesu sela we.
Yake kutoelewa damu na matumizi yake. Damu ina kanuni zake, lazima uelewe. Damu ina sababu zake mwilini, lazima ujue. Ukikosa damu mwilini mwako wewe, damu ikichanganywa isiyo sawasawa na yako, hata uwe shujaa mkubwa bila damu, damu yenye kiuzio haifai kwako.
Utakufa. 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 Utakufa.
Yelele, yelele, yelele.
Damu inaleta uhai, damu we.
Yelele
Damu inaleta uhai, damu we.
usipite.
Damu inaweza kuokoa watu walioko mahututi. Usichanganye damu yako, utakufa wewe. Damu inaleta uhai, damu we. Damu inaleta uhai, damu we. Damu inaweza kuokoa watu walioko mahututi. Usichanganye damu yako, utakufa wewe.
Kama makini na damu yako, damu ya Yesu inanena mema.
Usichanganye damu. Usichanganye damu.
Damu ya shetani imebeba laana zote.
Usichanganye damu.
Damu ya Yesu inatupa uzima.
Usichanganye damu.
Mambo ya dunia anasa mwisho wake motoni.
Usichanganye damu.
Ni wokovu.
Ni wokovu tuliopewa na Mungu. Ni wokovu tuliopata kwa neema. Ni agano jipya tuliopewa na Mungu. Ni ukombozi tuliopata kwa neema. Damu, damu ya Yesu imetuokoa. Ni wokovu tuliopewa na Mungu. Ni wokovu tuliopata kwa neema. Ni agano jipya tuliyopewa na Mungu. Ni ukombozi tuliopata kwa neema. Damu, damu ya Yesu imetuokoa. Damu ya Yesu imetuokoa.
Kuna ujasiri wa kumaliza matakatifu pa Mungu na kuweka viwani mbele za Mungu kwa damu ya Yesu. Waumini halisi kamshinda mwovu shetani kwa kuweka huru na damu ya mwana kondoo. Leo ninayo aliko mpya kwako, mwaliko wa kiti cha heshima mbinguni. Leo ninayo aliko mpya kwako, mwaliko wa kiti cha heshima mbinguni. Usimame tuandamane, usimame tutangaze Injili, usimame njoo tuandamane, we jiunge nasi, wo.
Jiunge nasi tulioneemeka, kupata wokovu wa bure. Jiunge nasi tulioneemeka, kupata wokovu wa bure. Jiunge nasi tulioneemeka, kupata wokovu wa bure. Jiunge nasi tulioneemeka, kupata wokovu
Matendo yuko wapi? Nakaa nyuma. Juma hajashiriki leo. Okay. Nitaomba watu watakaosimama kule, sitaki mtu wa kuangalia kwenye simu yake. Tumetuma somo kwenye WhatsApp group la kanisa na tukatuma na syllabus. Lakini ikiwa haijaprintiwa inaitwa PDF. Tulituma PDF. Kwa hiyo hakuna sababu ya kucheat. No cheating. Na atakayepatia kuna bahasha hapa. Ehe, kisha ibada ukichukua bahasha yako unamuona diakoni, tutakupatia bahasha, lakini ndani ya bahasha diakoni ndo ataweka kitu fulani ndani yake. Jina la Bwana libarikiwe. Tuko tayari? Tusiangalie kumasimu. Naomba ba surveyor, mtu mwingine ajitokeza awe surveyor. Hatuhitaji kutrishe. Okay. Nini maana ya Jehovah Adonai? No cheating. Nini maana ya Jehovah Adonai? Tunaposema Jehovah Adonai, maana yake nini? Aha, simama, mpatie mic. Nyingine hapa. Hii inasema vizuri zaidi.
Mungu mwenye nguvu
Mungu mwenye nguvu. Umeanguka.
amekosa.
Tupo lakini.
Wengine
Nini maana ya Jehovah Adonai? Mara ya mwisho nauliza hili swali.
usiangalie kwenye simu kwa
No cheating. Hapa tunawakomesha. Wasirvea. Akicheat zero.
tuko makini, usijali.
Okay.
Labda Shiba Olo asiangalie hapo ndo batachiti tu, lakini tuko makini.
Ya, naona hapa kuna mtu anajipanga kuchiti. Nishasikia harufu ya kuchiti huko nyuma yangu. Okay, ninaenda swali la pili ili nimeshindikana. Aha.
Sijui kama ataweza hii.
Mungu pamoja nasi.
Mungu pamoja nasi, umeanguka.
Yes.
Okay, tunaenda na swali la pili. No cheating. Nini maana ya Jehovah El Shaddai? Jehovah El Shaddai. Tunaposema Jehovah El Shaddai, tunamaanisha nini? Haya maswali ni kwa watu wote, lakini si kwamba hata kama umesoma Biblia tusaidiane.
Na sisi
Kila mtu ajibu. Jehovah El Shaddai maana yake nini?
huyu ni surveyor.
Jehovah El Shaddai, Jehovah El Shaddai, tunasemaga Jehovah El Shaddai maana yake nini? Muko na voice, muko na PDF. Ni kibarua.
Jehova
Nini maana ya Jehovah El Shaddai?
El Shaddai. Mpaka kuna kanisa la El Shaddai.
Watu hawajui majina ya Mungu na wanamwabudu Mungu.
Yes.
Tunaona kidole pale kwa faraja. Kama amesha trishe sijui. Okay. Amena. Jehovah El Shaddai, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu.
Umeanguka. Jehova El Shaddai. Umeshatrishe?
Kule nyuma kuna watu wanatandika mapema sana.
Sema.
Ngoja nimpe mic asikie.
Tumia yeye.
Mungu inamaanisha Mungu tutoshelezaye. Natoka katika kitabu cha Mwanzo 17:1.
Amepatia makofi na vigeregere. Mwenyezi Mungu atutoshelezaye.
Yes.
Ndiyo tafsiri ya Jehova El Shaddai. Makofi mazito. Jibu la kwanza ni Mungu mwenye enzi zote, ndio maana ya Jehova Adonai. Jibu la kwanza la maana ya Jehova Adonai inamaanisha Mungu mwenye enzi zote. Swali la tatu. Mnanichite? Mwaji unasoma. Nipe simu yako.
Haujasema swali, haujasema swali.
Ananichiti. Swali la tatu. Nini maana ya Jehova Hosihenu? Jehova Hosihenu. Tunaona maua kule nyuma. Amesha trishe. Okay.
Bwana Mungu wetu.
Jehova Hosihenu, Bwana Mungu wetu amepatia. Makofi na vigelegele.
Yes.
Njoo uchukue zawadi yako. Familia unafanya nini? Basi yangu fanye kazi. Mimi mwenyewe niko ninaona watu wanatrishe. Kwa sababu nilikuwa trishere mkubwa sana.
Usiguse simu. Usiguse simu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Yes sir. Swali la tatu amepatia Jehova Hosienu, maana yake Bwana Mungu wetu. Inapatikana kwenye Zaburi ya 99 3 o 5 8 kwa 9 ukisoma hapo. Swali la nne. Je, nini maana ya Jehova El Gibbor? Hey, wengine wanasema El Gibbor Shalom. Nini maana ya jina Jehova El Gibbor?
Mama yuko hapa
Okay, mama hapa.
huku mbele huku.
Mama Esperance. Jehova El Gibbor.
Yesu.
Maana yake Mungu unaitika.
Mungu anaitika. Anakumbuka kwa wimbo wa Rose Muhando, eh? Umeanguka. Familia
Asubiri kidogo nitampa kipaza.
Jehova El Gibbor.
Mungu wetu.
Jehova El Gibbor, Mungu wetu umeanguka.
Huku nyuma huku kuna watu wa mingi wanapandisha mikono.
Adolfina Mchumbe. Asokolo, eh?
Mungu mwenye nguvu.
Simama.
Sema sema, tunakusikia.
Mungu mwenye nguvu.
Amepatia. Jehova El Gibbor maana yake Mungu mwenye nguvu. Njoo chukue zawadi. Makofi jamani.
Asante sana.
Tuko watishere kule nyuma. Niko naona kuna mtu anasoma bwana.
Anaangalia SMS ya.
Okay. Hili liko chipu hili. Swali la tano linasema Jehova Elolam. Nini maana ya Jehova Elolam?
Elona.
Jehova Elolam. Asokolo kule nyuma. Jehova.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni Bwana Mungu wako.
Jehova Elolamu umeanguka.
Kidogo ya
Daudi.
Mungu wa milele.
Umepatia. Makofi na vigelegele. Jehova Elolamu maana yake Mungu wa milele. Mwanzo 21:23. Basi hata hamhitaji. Okay. Swali letu la sita.
Acha kwanza kuangalia pesa.
Nini maana ya jina Jehova Eloheka? Leamuri. Jehova Eloheka maana yake Bwana Mungu wako umepatia. Makofi na vigelegele.
Haleluya.
Umetrishe?
Amina.
Alikuwa na kariri hiyo. Alikuwa na kariri.
Okay.
Apetrishi.
Swali la saba. Nini maana ya Jehova Elihoni? Nini maana ya Jehova Elioni?
Sitasema.
Oh, ulishajibu. Famia ulipata ya kwanza ulikosa? Ah, jaribu tena.
Mungu aliye juu sana.
Jehova Elioka. Ni swali la ngapi? Elioni, eh? Mungu aliye juu sana amepatia. Makofi na vigelegele. Hapa mnaanza kujitahidi eh? Faraja, unaangalia nini? Njoo uchukue zawadi yako.
Ameshapatia, hawezi tena kujibia.
Okay, swali la nane. Hili ni zawadi eh? Hili ni swali zawadi.
Na
Nini maana ya Jehova Elohim? Jehova Elohim, Elohim. Nini maana yake?
maadhibisho anapandisha mkono.
Nyuma huku.
Wapi?
Njano njano.
David alishapata. Aha, Mama Kiza baada ya kutrishe
Mungu muumbaji na mwenye enzi.
nyoosha vizuri.
Mungu muumbaji na mwenye enzi.
Amepatia. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Njoo uchukue zawadi yako.
Mungu hakuagi mwombaji. Mungu ni muumbaji.
Mungu muumbaji na mwenye enzi zote. Ndio maana ya Jehova Elohim. Tunaipata kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Swali la 9. Nini maana ya Jehova? Hii ni zawadi. Jehova Sabayoti. Jehova Sabayoti. Naona Sokolo alishapata, alikosea safari ya kwanza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana yake ni Bwana wa majeshi.
Amepatia. Makofi na vigelegele. Na tunaombaka Mungu wa majeshi, tunashindwa kujua maana yake. Ndio Jehova Sabayoti.
Sabayot.
Haleluya. Okay. Tunakwenda na swali la 10. Nini maana ya Jehova Sidikemu aiza Shekemu? Nini maana yake?
Batrishe, batrishe. Kuna mkono hakuna vya kutrishina.
Au siuoni ana. Okay, simama useme.
Bwana ni haki yetu.
Jehova Shidikemu maana yake Bwana ni haki yetu, amepatia. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Amina ya kabambi.
Kuna baki swali la mwisho. Hakuna lawama.
Swali la watoto nao.
Swali la mwisho. Njoo chukue zawadi yako.
Swali la mwisho, nini maana hii ni zawadi eh? Nini maana ya Jehova Rafa? Na watu wanajua haya majina lakini hawajui maana yake. Nini maana ya Jehova Rafa?
Kama umeshapata usipandishe tena.
Sango Daudi.
Ngoja maiki.
Mungu aponyaye.
Mungu aponyaye amepatia. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Yes.
Jehova Rafa ndiye Mungu anayeponya. Haleluya.
Amen.
Swali zetu zimeisha. Tulikuwa tumeandaa swali 10. Lakini huku kwenye nani kuko zimefika hadi 10 na ngapi?
Yes.
Majina ya Mungu yako 18, lakini tumeuliza tu maswali 10 kwa ajili ya kukomboa muda. Makofi na vigelegele kwa aliyepatia. Itapendeza endapo tutatuma challenge nyingine tujifunze. Tusitegemee kutrishe. Kizuri chetu tunafanya hivi si kwamba tunataka mupate zawadi, tunataka watu waelewe Biblia. Ndio maana tunatuma voice na tunatuma na PDF kwa ajili ya watu kujifunza. Na Bwana atubariki. Amen.
Waambie wote wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Kweli waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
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 Wavumilie, iyo waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie,
Wavumilie. Kweli waambie watu wote wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa. Wavumilie. Kweli waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Wavumilie. Kweli waambie watumishi wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Waambie wateule wavumilie, siku Bwana atakuja atawalipa.
Wavumilie. Kweli mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Kweli mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka. Mwambie nimeokoka. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Utakuwa soda. Utakuwa soda. Utakuwa soda. Utakuwa soda. Utakuwa soda. Utakuwa soda. Na soda, soda. Soda, soda. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Baba, baba, baba wewe.
Bwana Yesu asifiwe. Nikizani msimamizi ananikaribisha ya kwamba karibu mnenaji, msio mnenaji, bali ushuhuda ni unenaji tosha.
Amena, amena. Ningehitaji familia yangu ipite hapa mbele. Na machache ambayo nataka nishuhudie kama kuna maajabu ambapo Mungu alikwenda kunitendea. Nendeni nje mkamate mzigo kwa nje alafu mtaingia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo furaha kubwa sana kwamba kuna maajabu Mungu alikwenda kunitendea kwa ajili ya maisha yangu ama kwa ajili ya safari yangu ya kutoka Afrika kufika hapa Marekani. Na kumshukuru Mungu sana kwa maana ni wengi walitamani kufika mahali hapa, wengine wanabaki Afrika, wengine walifariki, na wengine kufika mahali hapa walikuja kwenye njia nyingi. Wengine waliunguza manyumba, wengine wakatia watoto kwa mwenye madiaba juu ya kutafuta protection. Bwana Yesu asifiwe. Wengine walijikatakata vipanga kwenye mwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo sababu kubwa sana ya kumshukuru Mungu. Kwa maana mimi Mungu japokuwa nilifanya miaka mingi, lakini Mungu alinitendea matendo makubwa na ajabu pamoja na familia yangu. Kwa ajili ya familia yangu, njoo. Kwa ajili ya familia yangu. Alafu Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Nilipitia kwenye mapito makubwa sana, lakini Mungu alinisaidia tukafika hapa Marekani kwa njia ambapo iko sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji kanisa nzima, nina wimbo fupi kabla ya kuongea. Nahitaji niimbe wimbo wa kumshukuru Mungu, alafu nitaongea baadaye. Kama vile Mungu anavyonitendea mimi, na wewe kesho atakutendea, utakuwa na nia ya kushukuru kama nisikia leo. Bwana Yesu asifiwe. Na yoyote ambaye aliyepewa pumzi na Mungu, kwa maana pumzi sio ya kwako wala makofi sio ya kwako. Tusimame sote na miguu mbili ambayo tuliumbwa na Mungu. Tumwimbie Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji wapigaji wa ngoma msaidie. Yesu ule wanjene okanyibwe tatae. Yesu ule wangene okanyibwe tatae. Yesu ule wangene
Anayekutendea matendo makubwa na ajabu, unashindwa kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ambapo mnapoona inaposimama hapo mbele ni familia yangu. Lakini hapa kunakosa mtoto wangu wa pili. Mtoto wangu wa kwanza ndo huyu, wa pili amekosa ni mvulana, wa tatu huyu hapa, na wa nne huyu hapa, na wa mwisho ndo huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo mnapomuona hapa dada mkubwa, yaani nitamuita sio mwanangu bali ni dada yangu mkubwa. Amen, amen. Mama yake ndio wa kwanza mwetu. Akaacha iziwa, mimi niko wa pili, wa tatu kufuatia. Katikati yangu mimi na yeye kuna wanaume wawili. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye mimi nafuata watatu. Na nyuma yangu kuna wengine wawili, mwanamke na mwanaume, na sisi wote tuko hapa Marekani. Lakini wanaume wawili huko Afrika. Bwana Yesu asifiwe. Hao mbele yangu. Ninataka kumshukuru Mungu kufatana na yote ambayo Mungu anakwenda kututendea, kututoa Afrika kutufikisha mahali hapa ni kwa neema na fadhili zake. Kwa maana watu wengi kabla ya kufika hapa Marekani wanapoteza watu watoto, kupoteza vichwa, watu wanapitia kwenye mapito makubwa ambapo sio ya jua. Lakini Mungu ni mshindaji na anaweza yote, atupatie nguvu. Alinitembeza kama vile mwana wa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani nilitoka kama vile mwana wa mfalme, nilitoka kwa siku, yani kwa wiki moja nilikuwa nishafika hapa Marekani. Amen, amen. Ninamshukuru Mungu kwa yote ambayo Mungu alikwenda kunitendea pamoja na ulinzi wa watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Mkubwa yangu ama familia wa nani, familia yangu nyingine yote ingekuwepo mahali hapa, lakini wanazulika kwa jambo fulani. Ndio maana amewakilisha mtoto wake wa kike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana naanza katushuhuda ambao nitakao tu wasikia leo. Kwa maana kukwata picha ya sura ya familia yangu. Kwa maana sasa hii ambayo naongelea hapa kweli, mbona hakuna hata familia yake ndugu, maneno yote napasha niongelee sikia leo. Lakini binti wangu mkubwa ni shahidi. Kwa maana nimeishi nao wote watoto na waona hapa, amewalea yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tofauti tu na wale walikuwa kuja Marekani, amezaliwa nyuma yake na ndio maana kumlea. Amen, amen. Oh, nisisahau tena ambao mnamuona mkono wa huku. Huyu ni mwelekazi. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani kijana ambaye nyuma na mwaju ndo mke wake huo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninayo furaha sana katika wokovu nilipoitwa na Mungu, kwa maana Mungu ni mwema, ni mwaminifu. Pia nakwenda kushukuru uongozi wa kanisa, nakwenda kushukuru kanisa nzima kwa jitihada na upendo mkuu ambao mlikwenda kunionyesha kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kafika kanisani lakini hawezi kajaliwa na Wakristo ama na uongozi wa kanisa ama mchungaji wa kanisa. Ni wengi wanashinda manyumbani wanakosa usafiri wa kufika kanisani. Lakini mimi hivi nafunga mwaka mwezi wa 3 tarehe 5 nimefunga mwaka hapa Marekani, nikapokelewa na kanisa la Joy. Bwana Yesu asifiwe. Na kizani wiki iliyokuja ndio wiki ambayo nikiwa kuingia hapa kanisani. Nikaona upendo wenu kwenu, mna upendo na upendo ambao mnao wazazi, uendelee ushishie kwangu na kwa wengine wote. Bwana Yesu asifiwe. Naka mzigo kadogo niliona siwezi kumshukuru Mungu kwa maana mengi Mungu amenifanyizia. Kwa maana mwimbishaji mmoja anaimba wimbo wa kwamba uhesabu mibaraka ambayo Mungu anayekutendea. Amen, amen. Wewe hautasahau mibaraka, unasahau, lakini wakati shida itakapokufikia utasema Mungu hayupo, lakini wewe ndio unajisahau mahali ambapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa heshima na tazima ya kanisa nzima na huduma ambao waombaji wote walionipokea wananilea vizuri katika huduma la maombi, kwa maana mimi ni mwombaji, ni mama wa chumba, tena niko nabii, natoka Afrika, niacha chumba la maombi Afrika, nikafika mahali hapa nitembea na sauti ya Mungu. Akaniambia mahali ninapokutuma ninakuandalia makao, ninakuandalia mahali. Bwana Yesu asifiwe. Jameni Wakristo wenzangu, tunapotembea tutembee na sauti ya Mungu. Kutii na kunyenyekea chini ya miguu ya Mungu, utaona neema ya Mungu na mafanikio yake. Nilipofika mahali hapa, kwa maana unaingia kwenye huduma, usifate cheo, bali cheo unafuata mtu. Kazi wewe unayotumika inakuwakilisha na inaonyesha kwamba una kazi fulani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ambao unataka katika kanisani, usikuje kwa mavurugo wewe mgeni, kama kisi nilivyokuwa mgeni na mimi nilivyo mgeni. Usikuje kwa mavurugo, usikuje kutafuta cheo. Ukiona ni wakati wa mwenzako anayeinuliwa, sema asante Yesu, mulinde ufadhili, mpe maarifa na hekima ya kutenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mbali na mimi niko na siku moja ambapo nitasimama wakati wangu na nitainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nawashukuru kanisa nzima kwa jitihada yenu na kwa malezi mnaponilea pamoja familia nzima. Naona niko ndani ya Yesu, nasikia na raha na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Na mzigo ni sadaka ambayo natoa kwa ajili ya huduma mahali hapa, na Mungu awabariki. Nina machache ambayo nitaongeza undani kidogo kwa ajili ya maisha yangu. Niingilie kwenye undani kidogo, kwa maana watu wengi hawajui Mungu ananituma yaani nitoe nusu ya maisha yangu ya kazi ambayo ninatumika. Bwana Yesu asifiwe. Na kizani ya kwamba ilikuwa mwaka wa 2015 Mungu alianza kunifikia. Nilikuwa naolewa, nilikuwa mwanamke wa pili, nilikuwa nadandia unyumba wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilienda vile, niliolewa na kijana ambaye nilijua yuko na mke wake. Nikaona mke wake akanipenda sana, tulipendana tu sana. Hatukuwa na itara bambana wala hakuna siku tulisimama mimi na yeye tunagombana ama tunashuana hata siku moja. Tukapendana sana na mke mwenzangu. Yaani alikuwa niweka kama vile mtoto, kama vile mdogo wake wa nyuma yake. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kuishi, nikaolewa na mume wake. Nilipoolewa na mume wake, lakini niliolewa na mume wake na masikio magumu. Mungu alikuwa akinitumikisha tangu nikaki mtoto mdogo, kama mtoto wangu huyo aliye hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliendelea kunitumikisha mpaka nifika binti, nikaolewa miaka 19, nikaolewa, nikazaa mtoto wangu wa kwanza. Alifariki, mtoto wa pili ndio Tobo ngine nilimzaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliishi hivyo kwa masikio magumu mbingu, lakini nilikuwa nataka mazingira ambapo nilikuwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Baba na mama ni Wakristo. Kanisa Methodist ndio kanisa yetu kabisa ya uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wakati baba alipofariki, mama akarudia kanisa yao ya Kikatolika. Na sisi nao watoto tukafuata kanisa wa Jumba Mtu. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wote tukaingia tena wapi? Katolika. Lakini kanisa yetu ya asili ni Methodist. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana baba mzazi alikuwa refera wa kanisa. Amen, amen. Sasa nataka niseme ya kwamba katika maisha yangu Mungu aliendelea kunitumia na nilikuwa niko mwanamke wa pili. Lakini nilikuwa nikizaa watoto kwenye misukosuko mikubwa sana, kwenye magonjwa mazito sana. Mungu akikuwa na shida na mtu na Mungu akikuwa na kutaka, ni shida sana ndugu mwenzangu, Mungu kuachilia. Hata ufanye nini, hata ujiringe, hata ucheze na dunia, lakini ipo siku Mungu atakutafuta tu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa nikazaa watoto watano. Watoto watano ambao nilipozaa, huyu wa mikono nilikuwa mimba yake ya wiki moja. Nikaumwa, Mungu akapiga hodi kwenye mlango wangu. Akaniambia kwamba muda wangu umefika. Unasubiria nini na unakaa unafanya nini na unagonja nini? Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa hivyo nikatia masikio magumu. Sikusikia na sikuendelea kufuata sauti ya Mungu. Nikaona nina relax, ninalewa vizuri, sina shida na mume wangu. Nilikuwa naitiwa yani wa na mume wangu alikuwa anahitaji kwa nyesi. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatana tabia nzuri ambapo unayo mwanamke mpumbavu anabomoa nyumba yake na mikono miwili. Lakini mwanamke ambaye ni ana akili anajenga nyumba yake kwa mikono miwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niliendelea kunyenyekea nikakaa katika ujumbe huu, lakini Mungu hakutaka. Nilipigwa ugonjwa jameni. Yaani kama unasema kukufa, mimi nilikufa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikufa, nilikuwa mimba ya mtoto wangu, nikakufa. Ndio wakati mkubwa yangu sasa alikuwa na walikuwa wanakuwa maandalizi ya kuja kwa Marekani. Alikuja huko Marekani kwa maana ukitoka hii kuja huko Marekani, hata ulikuwa unakufisha baba yako mzazi utaacha maiti mnyumba, leo unakuja huko Marekani. Bwana Yesu asifiwe jameni. Sikukuwa nakula, sikukuwa nakunywa, mwili mzima ulijaa madonda. Yaani jameni musikie ni hivi tu. Ambapo kuwepo malaika wako walikuwepo. Nilikuwa nanyanyuliwa kwenda chooni narudishwa. Yaani wandugu walikuwa wakiingia ndani wakutanisha nikulia au sikuniangalia mara pili. Nilinuka wafu. Jamani, Mungu akitaka kuita kwa adhabu kubwa, utapata shida maishani mwako. Kama Mungu anakusudi na wewe utapata shida. Nilikaa hivyo, mama yangu alitoka kwake nyumbani kwetu, akakuja kunigonjesha, kakangu akatoka Kongo akakuja kunigonjesha. Yaani ilikuwa ni mkokotano kwenda kwenda. Lakini ilikuwa ni kusudi la Mungu ambapo Mungu alitaka ikuwe hivyo. Kwa maana Mungu akikuita kwa sauti ya upole na kama ukutii, Mungu alitaka na shusha nyuma na kani fimbo ya adhabu, kwa maana utatii. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa hivyo nikapona, nikasikia fadhali, nikajifungua. Mtoto alipofika miezi 7 nikapigiwa tena hodi na Mungu. Jamani, niliingia ndani nikafunga kila kilicho changu. Sauti ya Mungu na sauti ya Mungu ikaniambia kwamba utatoka hapa, hautabeba kitu hata hiki, hata kimoja. Utatoka gisi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi nikatia masikio magumu. Nilikongoa, yani nilifyagia. Nikaita watoto vijana kanisani kwetu. Wakuja fyagia, walisomba kila kitu wakafyagia. Nikapeleka nyumbani kana na watoto. Nilipofika nyumbani nilala siku moja tu, siku yake ya kufuatia baba yao watoto walifika. Mzazi mwenzangu akafika. Alifika akasema nahitaji vitu vyangu vyote ambavyo nilikuja navyo, nahitaji vitu vyangu fani virudie. Bwana Yesu asifiwe. Sikutaka mafarakano naye, sikukutana naye. Alichukua kila kilicho chake. Nilianza maisha upya. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walioishi kambini Nyarugusu, unaona ile tunakopa magereza tunapokea mafuta, ndio ilikuwa kiti changu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani niliishi maisha kama jinsi ilivyo. Mavazi ambapo nilikuwa nayo ndio mavazi ambapo nilikuchukua. Nilibaki nayo, lakini Mungu alinishukia kabla mimi kuanza injili. Mungu akaniambia mavazi yote unayo upane wale ambao wasiojiweza, mayatima na wajane. Bwana Yesu asifiwe. Nilitoa mangoti niliyebaki. Yaani Mungu akatoa akatia kuvertire mbele ya macho yangu. Hata uvae nguo ya aina gani, nilikuwa naona kama vile sikuoni. Hata rangi ya nguo yako nilikuwa navaa sikuwa naona. Nilikuwa napanda kwenye madhabahu, nilikuwa nashindwa. Yaani kushinda hata kukosa hata kiatu cha kupanda niko madhabahuni. Lakini kwa mfano ile kiatu kimoja napanda na nilikuwa niko sawa na riziki katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilianza injili, Mungu alinitoa, akaja akanitoa akanituma. Nilitoka na kitabu cha kwanza ilikuwa Wakorintho, Marko sura ya kwanza mstari wa 3. Nikatoka na kitabu cha pili Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza hadi kushuka mpaka 9. Bwana Yesu asifiwe. Ndio vitabu ambapo Mungu alinitoa navyo. Nikatembea kuvimba maombi, nikatembea baadhi ya makanisa kutangaza injili ya Mungu na kutoa sehemu kidogo ya maisha yangu. Amen, amen. Na mpaka hivi Mungu alinioa, nitasema Mungu alinioa. Amen, amen. Yaani Mungu alinioa, aliniita na akanioa, na mpaka hivi nabakia niko huru ndani ya Yesu. Amen, amen. Familia iliponiita, kuna wazazi wengine wanafaka mtoto wake kibengo na mtoto wake akinani akitoka kwenye ujumba, akifika anamkaribisha, njoo mwanangu. Sisi tumezaliwa na wake watatu tu mwetu. Mama yangu naweza funga mizigo ngaki kunjia kule, nakwambia hapo hapo ulipo ndio utarudi. Lakini kwetu nilipokelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kufuatana na mapito ambapo nilipopitia, waliona sema hatuwezi kushurutisha kitu ambacho hakiko. Kwa maana hata ujumbe nilikuwa naolewa, kila mtu wote hakuwa anafurahi, nilikuwa nadandia ujumbe wa nani? Wa watu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa namshukuru Mungu mpaka sasa hivi naendelea miaka 10 na kosa mwaka mmoja na nusu, niingie miaka 10 namtumikia Mungu. Familia yangu ilisema sana, ikasema hataweza, hataweza kwa maana ni mtoto mdogo. Yeye tunampatia delea mwaka mmoja, tunampatia delea miezi miwili. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini sasa hivi nina Yesu. Watu wengi waliotaka anaenda Marekani atazimika. Lakini nafika Marekani mwaliasha nazidi kutangaza injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nilitoka kwenye ujumbe mtoto alikuwa na miezi 7. Amen, amen. Lakini sasa hivi mnaona kisa alivyo, eh? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nina furaha sana katika ndani ya Kristo. Kuzaliwa pamoja na Kristo na kukaa pamoja na Kristo ni faida kubwa sana. Ninavaa, ninakula mpaka yani sijui niseme nini. Ninaiko nakaa nyumbani unasikia mtu anakuja, mama natumwa na Mungu nikusaidie kitu fulani. Nakuja na Mungu, natumwa na Mungu nikuje nikafanye hiki. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watoto wanafikwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa Afrika sikuwa natumika kazi yoyote, lakini nilikuwa nalishwa na Yesu Kristo. Amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwenda kufurahi sana kwa Mungu kisa anavyoniita pamoja na watoto wote kisa anavyowaita, na kizani mnamuona Tobo ngeke kisa anavyotangaza injili ya Bwana hapa. Ni furaha sana kwa watoto kutii na kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, na Mungu atubariki.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu mchungaji, tutabariki sadaka ya shukurani. Nataka nionyeshe kanisa kitu kimoja, ni kwamba tumempatia nafasi ili aweze kuwa na huo muda ambaye angekuwa mkufunzi leo ni mimi. Nilikuwa nimeshaandaa somo, lakini akanipigia simu akasema ya kwamba anataka ashuhudie. Kuna tofauti kati ya kushuhudia Na kushukuru. Si tunajua hivyo kanisa. Ushuhuda ni kitu, ushuhuda ni mahubiri tosha. Sasa tukiweka mhubiri na ushuhuda tunachanganya vitu viwili. Nikasema hapana, acha mimi nipishe. Nikakubali kupisha. Haleluya. Na aliyoyapitia ndo hayo ambayo ameyazungumza yakusaidie. Unaweza ukapitia mambo makubwa na Mungu akasimama akakutetea. Kwa hiyo tujue ya kwamba Mungu wetu yupo na anatenda kazi. Tumeshukuru sana familia mzima, Mungu awabariki pia. Tuombe kwa ajili ya kubariki hii sadaka ya shukrani. Baba, ni katika jina la Yesu tunaweka sadaka hii ya shukrani katika vitanga vya mikono yako.
Kwa jina la Yesu sadaka hiyo uikubali na
Maandiko matakatifu yananifundisha kusema ya kwamba wanaokutolea sadaka ya shukrani ndio wanaokupenda.
sadaka kwa ajili ya kwa ajili ya mama huyu pamoja na familia yake, wakafikiria
Kwa hiyo kila anayekupenda Mungu lazima akutolee sadaka ya shukrani. Hii inaashiria upendo.
ya heshima
Tunapatanisha ile familia pamoja na madhabahu ya Joy kupitia sadaka hii.
na wanakuletea sadaka hiyo ikubaliwe mbele ya macho lako Bwana, kwa ajili ya shukrani yake na kwa ajili ya wema na kwa ajili ya makuu na ishara uliyotenda katika maisha yake, akaona sio vyema akuje mbele yako kuleta asante na mikono wazi.
Endelee kuwalinda, endelea kuwapigania, endelea kuwahifadhi, endelea kuwabariki, endelea kuwatendea kila jambo jema. Mbinu za shetani ibilisi katika maisha yao hazina nafasi. Tunazisitisha, tunazikata, tunazipinga, tunaharibu mbinu zote za yule mwovu shetani ibilisi.
Kwa hivyo Bwana, jina tukuletea Mungu wa Israeli, naendelee na kufanya makuu na ishara kwa ajili ya familia nzima, na uibariki Mungu wa Israeli.
Tunaachilia neema yako kwa ajili ya familia ile nzima na kazi ambao vyombo hivi vitakwenda kutenda vikurudishie sifa na utukufu daima.
Asante Yahweh, asante Mungu.
Yes.
Yesu jina.
Asante kwa sababu kuomba ni kwetu na kutimiza ni kwako, kwa Kristo Bwana wetu. Amina.